Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning. With me, Hesbon Mkenya, tuko hapa na demu wenu wa nguvu na Dvalue, your host. Tulisema last week ukiwa na event yoyote mpatie huyu dem manze. Yeah, unafanyanga nini na Dvalue? Wewe ni host, wewe ni MC, wewe bado ni hostess.
MC, hostess
Kuna ingine? Ah, wewe bado ni content creator.
Na beautician bado makeup artist. Yani yenyewe mimi ni full package.
Makeup artist.
Sinafanyanga makeup.
Unafanyanga makeups bado? Na bado unauza hizi nywele umevaa. Guy. Manze mtafuteni pale hivyo online, nitakuwa naweka picha zake hapa, nitaweka na hiyo video yao hapo ya venye wanafanya na hao mademu wao. Unajua nilikuwa nashinda hawa ni mahostess. Nilikuwa najua unafanya kwa uwanja wa ndege. I didn't knew nyinyi ni wasee wale kukiwa na event mko available mbaya sana na mtu analipa poa.
Eish. Eish. Sisi ni wa VIP clients mostly.
Okay.
VIP.
Okay.
Si kila mtu.
Si kila mtu tu manze.
Ukifika bei just holla, hatuwezi kosana.
Namba yake iko hapo, hiyo picha yake unamuona hapo, namba yake iko hapo, unaweza mpigia simu, mkaongea biashara ya nguvu. Biashara manzi. Boy child usianze kupiga hapo simu na kumwambia tukutane.
Ah.
Mnakutana mfanye nini? Nikipata, nikupate. Naambia bwana yake. So welcome to this Wednesday morning manze. Kuna story mob sana zimekuwa zikihappen around the world. Kuna beef ya Rapcha the Sayantist na Khaligraph. Rapcha bado ameanza beef na sijui kama ni bado ni senator ama ni former senator. Anaitwa, sijui alikuwa anaitwa nani, nimesahau jina, but tutakuwa tunapitia hapo. But before tuende hapo, kuna sad news itabidi niseme manze, kuna beshte yangu nasikia alidedi na tulikuwa naye Sunday.
Huh?
Anaitwa Lisbon. Lisbon my friend, tulisoma naye shule moja na Kel Primary School.
What?
Manze, na nilipata hiyo story on Tuesday na Facebook, msee fulani alikuwa amepost, alipata accident, nasikia hivyo. Sijapata full story, but manze alikuwa beshte yangu, tulikuwa naye Sunday, alinitoa pale Tuskys akanipeleka paka Church Road. Nilikuwa naenda kwa beshte yangu kwenda kuchukua tenje fulani. So manze tulikuwa naye na akaniambia kuwera Sunday afternoon. So tena nakuja kusikia manze alidedi, manze nilisikia vibaya sana manze.
That is sad.
Na manze Sunday na aka dedi I think Tuesday.
Mtu umekuwa na yeye the next minute.
So manze, so rest in peace manze Lisbon manze.
Hii wiki.
Manze hiyo story ilikuwa sikuamini hata.
So burial hata bado.
Burial bado kulikuwa na kuna harambee inaendelea pale hivyo kwa I think ni pale hivyo side za Chap Chap. Pia nitakuwa na tent, nitaenda huko nione kukwaje, but because alikuwa best yangu sana na ni msee nimekutana naye kwa road, angeweza kukuacha. So on that note manze, rest in peace Lisbon manze. Wasetu mwenye walikuwa na Kel najua wako familia na huyo msee. Tulisoma naye, sisi ni wale wase wa 2020, 28, 28, not 2018, 28 classes in Nakel Primary School, class 8.
Sasa ni wewe ni mzee. Yeah, oh, prime, 28 ilikuwa primary.
Primary.
Oh, nilikuwa nafikiria ni high school, niseme hii kwani umezeeka aje?
Si high school, 28 primary manze.
We.
Auze nayo tuko nayo, ni venye hata maybe hiyo primary to repeat huwezi jua.
Ah.
So wacha tuanze na hii, kuna country inaitwa Nepal ama Nepal. Ni inaitwa Nepal ama inaitwa Nepal.
Nepal.
Manze, so kuna msee fulani alikuwa anasema huko like Kenya, breaking news in Nepal, Kenya presenting African continent. I think huyu msee alikuwa anamaanisha like unajua Gen Z protest, Kenya ndio ilikuwa ya kwanza sana kuonyesha like manze, when gava is not working, now wanaenda road. So Nepal pia walienda huko na walifanya mambo mbaya sana. Na Nepal nilishindwa, kwani hiyo country haina watu wengi? Because watu nilienda wakidemonstrate si watu wengi like venye unaweza sema nyawa watu ni wengi, wako wengi venye niliona hizo video mimi.
Wachache. Ngoja. Nepal ni hao wenye niliona ati Gen Z walikuwa na repair barabara. Ni the same country bado after hizo manini.
At protest, yeah, I think it's the same country.
Hey, Kenya sasa Gen Z wa repair barabara.
So kuna huyu jamaa wa Nepal, ni Nepal ama Nepal?
Ina depend na mwalimu wako wa kizungu.
So wacha tusikie venye alisema, tujue ni aje.
Don't see Kenya as one particular country. I see Kenya representing the whole African continent. Whole of African continent. So the Kenya has to play a very vital role in the last day for the sustainable development of whole of African continent and take the gospel of peace.
So kumaanisha this country they depend on us, Kenya.
But wacha nikwambie, unajua Kenya iko na power ya kuinfluence sana. Unajua vile Kenya wanakuanga wameheshimika na hizi countries zingine sana.
Sana.
Like hebu just mtu mmoja achokoze Mkenya ndo ujue Kenya is a united country.
Hapo nasikianga kwanza hapo online.
Hadi unapata neighboring countries wanakuja kutuback up.
So tunaendelea na sad story.
Kwani leo tuko na masad stories?
Manze nilikuwa nataka tuanze na hizo ndio tuende tena, kuna sad stories zingine huko mbele bado. So kuna dem fulani, hii story niliget kujua jana.
Oh.
Mimi unajua sijakuwa online, nilikuwa nimezimewa net, so sijakuwa online, na mi online inakuanga headquarter yangu ya any news. So nilisikia hii story, kuna dem fulani alikuwa anafanya kazi hapa Tao na alikuwa anakaa Juja na yeah.
Na hiyo story nimesikia ina trend all over sahi.
Alafu msee huyu, kuna msee alimdunga kisu bwana yake manze, alitoka job kufika mtaa, mzae bwana yake akaamua tu kumdunga kisu. Wewe unasemaje? Like wewe una feel like shida inaweza kuwa wapi? Because according venye huyo nani alikuwa anaongea, alikuwa anasema these people used to work together, walk, yani kutembea pamoja, and walikuwa wanapendana sana. Wewe unafikiria what happened na value as a lady?
Hai, mi sasa siwezi jua. Unajua ita depend cause kama kulikuwa na signs, but wanaume mnakuanga na shida moja, like mnapenda kupile mambo, hampendi kuspeak out.
Yeah, true.
So probably aki siwezi jua udem na si house help alikuwa anasema walikuwa sawa, hajaiona argument ikiwa heated to that level.
Yeah. Yes. So hata madhake alikuwa anasema like hata before huyu dem afike kwa nyumba waliongea kwa simu, na huyu dem inakaa alifunga job yake saa 4 na ikasemekana ile gari alikuwa anaenda nayo ilikuwa inaenda mbio, so ilibidi afike kwa hao penye anakaa Juja saa 6 usiku. So mi na feel like labda kuna story behind the scene yenye maybe mzaa yake ndiye anajua, na venye tu umesema men they don't talk, so labda ndio maana hakutaka kuongelea hiyo story.
But bora ifike to that level, like mwanaume, ngoja, unajua kuna part niliona ati house help alisema ati during the day mwanaume alienda akaweka movie akawatch, like horror movie. Then akasema hiyo mambo ya hiyo sasa kisu nini, na akamaliza akasema evil people like this should be done the same. Kumaanisha ni kitu ilikuwa within na alikuwa na so much rage, ndo akaamua sasa ku take action. Because haiwezi kuwa tu ni kitu ya one day, utapata ni kitu alikuwa amefungia ndani for a long time, so ilikuwa imefika climax of which hatuambiwi ni nini.
Yeah, for long, long time, yes. So mimi nasema hivi kama boy child, mimi kama boy child, if kama marriage yako you work, manze, there's no need wewe dem, we just move on, toka tu. Kama mko na mtoi, fanyeni kitu inaitwangaje?
Co-parenting.
Co-parenting. That's what I'm doing even me right now, because hata mimi nilikuwa kwa hiyo massacre, karibu niuliwe na visu. Unaona nimeidungwa dungwa huku na mavisu.
Sasa ungekuwa hapa sasa we
So tatungekuwa na Mkenya TV. So nasemanga like if kama imefikia hapo, manze wewe toka tu, jipe time and then ita wase wa family muongee, wajue mmeachana, lakini mtoi mtokwa.
mna co-parent.
Yes, me I think
Alafu bado si kuna therapy sessions.
yeah,
Nyinyi wanaume mnahitaji therapy sessions cause nyinyi mna pile.
hata wanawake.
Unajua mimi nikipatana na squad yangu nita release out. Nyinyi huwa mrelease, nyinyi huwa mna pile it within. Mimi nikipatana na girl child wenzangu tumeenda girls night out. By the time narudi kwa nyumba nisha refresh. But wewe oh, una pile, una pile. So unaona that's the difference.
Yeah, alafu sisi we can't, hatuwezi share na beshta yangu because yes, alafu utaona ni kama atakuchekelea ama atakusema kwa wengine.
Cause atakujudge. Unaona sasa?
That's why most of the men they don't speak out. So wacha tusikie venye madhe alisema, venye pia nani alisema. Hizo story ni story karibu tatu. So let's say wacha tu take time tusikize hawa sasa venye ilikuwa, alafu tutamalizia, alafu tuingie chapter ingine.
Okay.
Sorrow, confusion and anger filled the Juja police station as the family and friends came to request for the permit to visit Rose Muthoni's house in Juja, Kiambu County, where she was murdered on Saturday night. According to Rose's mother, on that fateful night, her and Rose left their job at Nyamakima in Nairobi at around 10 p.m. After about an hour and a half, she estimated that Rose had already arrived in Juja, where she lived with her husband, her 4 months old baby and the nanny.
Nikampigia saa 6 na 26.
Nikamuuliza ama amefika, akaniambia ndio ako kwa stairs, ndio anaingia kwa nyumba. Nikamuuliza leo kwani umekaaje na saa zingine huu unafika mbele yangu? Akaniambia hapana, gari yenye tumekuja nayo ndio imekuja polepole. Akaniambia sasa hata niko kwa mlango nimefunguliwa,
That phone call ended on a good note, with Rose wishing her mother a lovely night as they were both busy the following day. But at around 3 a.m., a disturbing phone call rang.
niko na msichana mwenye ananiangalilia mtoto. Akakuja hiyo masaa ya saa 9 na dakika juu, akaniita, "Mam, mam, ni nini naendelea?" Nikamuuliza ni nini, kwa nini? Akaniambia hapana, Tracy ananipigia simu ananiambia ameelekea police station. Tracy sasa ni msichana wa Rosie wa kazi mwenye anamuangalilia mtoto. Akaniambia Tracy ameniambia anaenda polisi. Nikamuuliza kwa nini usiku saa hii? Wamefanyana nini na Mso? Akaniambia haongei. Nikimuuliza ananiambia wewe wachana ni mimi, mimi naenda polisi.
The mother initially thought that the nanny had disagreed with Rose, but she says her daughter was not the kind to leave her employee out in the dark. The phone call left her really worried. She tried to reach Rose and her husband, but none of them was answering their phones. The nanny at the time had not communicated the heartbreaking news to the family.
Nikasikia huyu amepiga nduru. Wuu! Nikamuuliza ni nini? Akaniambia Tracy ananiambia msichana hayuko. Msichana mgani? Ati Mso amekufa.
She could not believe it. She had just been in communication with her daughter just a few hours ago. In panic, she called her family members and asked them to dash to Juja so as to establish what had really transpired. On arrival, they met neighbors engulfed with horror and shock, and they informed them that Rose had been taken to General Cargo Funeral Home and her husband rushed to Thika Level 5. Her mother waited anxiously at her home in Kayole.
Tulikaakaa wakaingia kwa nyumba. Sasa mi hata wakiingia nangojea waingie wote, waingie vyenye walienda. Vyenye waliingia wote, nafikiri Mso labda ako nyuma, labda hata ni kuumia aliumia, akaenda hospitali, wamempata, wamekuja naye. Sasa ndio niliona wameingia wote, wameingia na huyo Tracy msichana wa kazi na huyu mtoto wa Mso. Mso ako na mtoto wa 4 years, kijana mvulana. Sasa ndio niliona venye wajaingia na yeye, nikawauliza ni Mso ako wapi? Wakaanza kulia.
The nanny finally gained enough courage to utter the sad news to Rose's mother. The nanny explained that immediately after Rose hung up the phone call with her mother, she immediately headed to the kitchen to prepare a late-night snack. She could not find the knives, so she went and asked Tracy the nanny where the knives were, and they headed to the kitchen together. When she got to the kitchen, she saw what no human being should ever have to see. Rose's husband was on top of her holding two knives.
Huyu ako chini na Mso ako chini na bwana ameshika visu mbili, ni kumdunga anamdunga. Ati Mso akamwambia
Rose was screaming for help. She had held the tip of the knives to minimize the depth of the cuts.
penye alipatilia yeye alishika kisu na yeye Mso amezishika hivi na yeye Tracy akashika. So wote watatu wameshikania hizo visu. Msona ameshika huku chini, msichana ameshika pia, bwana ameshika, anachomoa, anataka akitaka kurudi tena wanazishika tena. Bwana saa ile aliona tena kisu ingi tayari ashamdunga, damu inatoka, na Mso anamwambia Tracy nisaidie.
In that commotion, the man stabbed the nanny in her arm and took the baby to the balcony.
Dakika ati akamchukua wakaenda naye kwa balcony, akamuinua kwa balcony. Msichana akisema tena ati akamweka chini. Kumweka chini ndio alikaa ni kama anajishikilia, sijui alikuwa anajishikilia nini. Huyu msichana vile alidungwa kisu ati alianguka, akaenda tu kama ametambaa, akachukua mtoto. Majirani walikuwa kwa mlango.
In a shocking repost made on his X account, the husband posted a disturbing video that had gone viral in which the husband and the wife were engaged in a fierce fight, only that in this video, the lady held the knives. Rosie's family is now seeking for justice. Muthoni Brenda for TV47.
So kwani siku hizi maboy chado wanakula nini? Sijui hiyo picha imekuwa ikionekana hapo ndio picha ya huyo boy. Hiyo. So sijui kama ndio picha ya huyo boy, lakini
Huyu kwanza alipelekwa Thika level 5 kufanya nini?
The guy I don't know, labda pengine mwenyewe alijaribu kujimada, sijui.
Well, hiyo story ni sad.
Sijui. Ni sad sana.
So sorry, tunataka tusikie side ya nani venye alisema. Tutafute side ya nani venye pia yeye alisema, tujue ni aje.
F.
So aliamka asubuhi akijitayarisha kwenda job. Mi nilikuwa nimeamka. Penye alitoka kitu saa 4, ilipita kama dakika 5 hivi, bwanake akarudi kutoka job, na anaendanga job kawaida anarudi saa 1, lakini hiyo siku alirudi saa 4 hapo na kitu dakika 3 hivi, lakini alirudi alikuwa anaongea kwa simu, akabisha mlango, nikaenda nikafungua, mi nikarudi kwa shughuli zangu. Aliongea sana kwa simu, aliongea sana kwa simu hadi saa 8 ya mchana. Mimi nikaenda kumuuliza utakula nini? Akaniambia asikii kukula chochote. Zilifika saa 10 akakuja akaniambia, auntie, nipe remote, nataka kuwatch tu movie moja hivi kwa hii TV, ninakurudishia remote. Nikamwambia sawa, haina shida daddy. Nikampea remote. Akasearch movie yake penye alitaka akaweka. Mimi nikaenda balcony kuchukua manguo, nikarudi nikaanza kukunja manguo. Yeye akiwatch mimi pia nimekaa. Lakini movie penye alikuwa na watch ilikuwa inatisha ya kuua watu. Ilikuwa inaua watu, yeye alikuwa amekaa tu. Sasa huyo mama penye alikuwa na roho mbaya penye alikuwa kwa TV, walifika wakati wakamuua. Penye alimuua, nikasikia akisema ati watu penye wako na roho mbaya kama hii wanafaa kuuawa. Ikafika saa hapa nikaenda akanitumia do, mimi nikatoka na mtoto, nikaenda nikarudi, mtoto akaenda bedroom na babake, nikaanza kupika. Akakuja. Alikuja akaniambia, auntie, usipike ugali mingi, mimi sikii kukula. Mimi nikapika, nikaita mtoto, nikamkulisha, kamaliza. Sasa mimi nilikuwa naosha vyombo, nikasikia anapigia bibi yake video call. Nasikia mtoto anaongea na mama yake, bwana anamwambia mtoto ni mgonjwa, leo utarudi mapema. Bibi akamwambia ati tuko busy sana, atarudi mapema tena, hii ni weekend, tutafunga kazi late. Sasa hapa nilala, nikaona tena light inajiasha. Nikafikiria ni kawaida tu, mimi nikalala usingizi yangu. Saa 6 nilisikia mlango ikifunguka. Unajua hizo mlango ukifungua lazima ipige kelele. Sasa mimi nilisikia kwa umbali. Nikajua tu mama amerudi. Sasa vile alifungua mama kuingia, nilisikia alikuwa anaongea kwa simu. Akafika akakaa hapo chini, nikasikia mtu penye alikuwa anaongea na nikasikia akimwambia ati nasikia tumbo yangu imefura. Nataka nitengeneze at least hata kahawa. Ilikuwa imepita kama dakika 3, akakuja akaniamsha, aliniita mara 3. Akaniambia, auntie, naangalia visu penye unaekanga sioni. Kwani umeweka wapi? Nikamwambia mama, mimi visu naeka penye naekanga tu, mbona hujaona? Ama umechoka sana, wacha niende nikusaidie. Nilienda nikaangalia visu sioni. Ai, mimi ndo nimekata tu mboga, kwani nimeweka wapi? Nikamwambia mama, basi siwezi jua nimeweka wapi, lakini mimi nastika nimeweka hapa nini kisu. Mama akaniambia, sawa, wacha mimi nichukue ingine penye tunaikanga hapo, kwa sababu hizo tulikuwa nakata kuku nini tunaikanga kwa oven. Wacha nichukue hiyo endo la lale. Sasa mimi tena penye nataka kumpita hivi, nikaona bwana yake anafungua mlango. Kufungua mlango kumwangalia, bado ako tu na zile nguo. Nikasikia akaniuliza ati unatafuta nini, ni time ni ya kulala. Mimi nikamwambia mama ameniamsha, ametaka kisu lakini sijaiona, lakini anachukua ingine.
So ule jamaa alikuwa amepanga tu kumada huyo dem, hata akimcall ni kama sasa hata hiyo kitu ilikuwa inamsumbua sana, atarudi saa ngapi
Hiyo time.
So unasikia alimcall akimuuliza na mtoto ni mgonjwa, ile mtoto ni mgonjwa ni excuse tu. Ndio akuja mapema, lakini mimi na feel tu boy angefanya hivyo manze. Na unajua pia huyo dem alidungwa kisu ya mkono akijaribu kumsave.
Nimeona kona nini.
So wacha tuone hii part ya mwisho, tusikie ni aje.
Nasikia nduru, anti kuja unisaidie wananiua. Kani mtu pia inasikia ati wacha nipigie mamangu tena, nini imehappen? Penye sijaiona watu wakigombana wanafanya nini? Wanatembea pamoja vipi? Sasa mimi kukimbia kufika napata mamu ashamweka chini. Walimweka chini wakamdunga kisu kwa roho. Alimdunga na nguvu sana. Sasa hii kisu pia alimdunga na roho ndio ilikuwa chini ya oven. Mimi kukimbia kufika nataka nimshike pia ama nimwangushe huyu ajisaidie kuamka. Unajua mwanamke hakuingi na nguvu tena. Jikoni ilikuwa na chicken ilikuwa kadogo, huku mastandi huku mastandi. Kufika hivi nataka kumshika hivi, alinigeukia na kisu, ndio ikapita na mkono wangu. Nilijavoid, ilikuwa itanidunga hata kifua, kwa sababu nilijavoid hivi ikapita na mkono na nguo yangu hivi. Kasikia bibi yake akimwambia, ungeniacha nilee mtoto wangu, lakini anti umenisaidia, lakini wacha niende, lakini mtoto wangu msaidie sana. Huku naona mama penye anakufa, huku naanza kupiga nduru, nikijivuta niende nifungue mlango. Sasa time penye nakaribia kufika kwa mlango, nikasikia mtoto kwa sababu alikuwa amelala kwa bedroom. Kurudi nampata anakanyaga bibi yake, anamruka, anapeleka mtoto kwa balcony. Mama hasa anasikia akifanya hivi hivi. Hapo nguvu ndo zimenikujia. Bwana kufungua mlango ya balcony kwa sababu tuko na mlango. Nikamshika nikamsukuma hivi kwa sababu alikuwa ashainua sasa mtoto anataka kumrusha. Mimi nikaenda direct hadi kwa mtoto, lakini nilikuwa bado namwagika damu. Nikaenda kwa mtoto na nikashika mtoto, mimi nikarudi hivi.
We?
Hii ni kama movie, hii ni story ingine sad sana. So msee alikuwa anataka kumurder the entire family, lakini hakuwa na, I think huyu jamaa hakutaka kuua nani, hakuwa na shida na nani, alikuwa na shida na wife na mtoto.
Na mtoto. Sasa
So ilikuwa like wakienda wote, huyo mtoto asibaki like kana anateseka. But sasa ay, mapenzi kama imeisha tu manze, we toka tu manze, we enda tu manze.
hiyo ni sad, lakini huyo nani alikuwa courageous.
Hii ndio tunaweza advice sana kwanza.
We, nani anaweza fanya kitu kama hiyo?
Sana sana sana.
We
So hiyo ni sad story. Let's move on. Twende tena story ingine ya wanasiasa. So kuna governor, former governor wa Kisii County. Kuna jamaa wawili, anaitwa James Ongwae, mama yake alikuwa amededi na alikuwa kwa burial.
wakipigana.
So kuna Anthony Kibagendi of Kitutu Chache. So ilikuwa ni kama South na North na South ilikuwa inapigana hapa.
Oh, Kisii.
Huko Kisii. So these people, I don't know if kama wako kwa parliament wote, I don't know. So I don't know huyu msee mwingine alifanyia nini mwingine, wakaanza kupigana. So lazima tu tuone hiyo movement ilikuwa hapo kwa podium na hapo ni kwa matanga.
Matamshi hayo yalimkera Nyakundi ambaye aliruka jukwaani na kujaribu kumnyang'anya Kibagendi kipaza sauti. Ni hapo ambapo wawili hao walianza kuvutana mashati na kurushiana makonde. Zogo hilo lilisababisha hafla hiyo kusimama kwa muda huku waombolezaji wakikimbilia usalama wao. Viongozi hao walikuwa kwenye hafla ya mazishi ya mamake gavana wa zamani wa Kisii James Ongwae.
So mi nashindwa, nyi mmeenda matanga alafu tena mnaanza kuleta zogo huko, na hiyo matanga hata si yenu, nyinyi ni wageni tu mmekaa matanga manze. Hey, these people, they are now, they have to be serious. Politician wanafaa tu wakuwe serious.
Politicians mambo zao ni ngumu.
Wakuwe serious. So kuna story nyingine pia hapa sad sana, sijui kama umeiona Nadval. Kuna msee fulani Mkenya ako huko majuu, yeye alienda huko dry spell ikamuonyesha like aanze kukatia watoi wa 15 years.
Niliona. We
Na kulingana vile nimesikia hiyo story, walipatana online wakachat, udem akainvite msee kwake. Ndio maana mimi siendagi kwa nyumba ya demu. Udem akainvite msee kwake, msee kuenda, udem akasneak akaenda akaita wase wa mapolisi.
Authorities. So dem ndo aliseti mwanaume in short.
Yes. So wacha tusikie venye msee alikuwa anajibu hizo maswali.
Ah. We
No more comments.
No.
Are you a U.S. citizen, Stanley?
No, not currently.
You are not a U.S. citizen. And where are you from?
Kenya?
Kenya.
Yeah.
And how long have you been in this country?
No more comments.
No more comments. Babe, I'm definitely showing up. Cool if I'm 15. Yes. You told me. Just sex. $100 okay. This is your conversation with her. These are your words.
$100 hiyo ni 10K.
Ni 10K, $100 ni 10K ya Kenya. So ndio bro, 15 years unaenda kwa nyumba yake kufanya nini manze? Unajua pia hawa watu wa US, mtu hata akiwa 15 years anakuanga nini sana, anakaa mkubwa.
Anakaa mkubwa.
Lakini I think udem labda alikuwa amemwambia age yake. So I think huyu msa alikuwa tu nini, alikuwa tu like hakutilia maana na alifeel like akisneak aende huko udem hawezi mseti. Na udem dali.
But sasa mbona udem alimseti? Si angemwambia tu hapana, haiwezi work nini hivyo na mwachilie tu aende.
Si labda huyo msa alikuwa ashatumanga do udem ameshakula. Na udem hakutaka kupeana huyu msa labda hakutaka kupeana mechi.
Oh, maybe sasa useme, oh, labda useme hivyo.
Ndio maana. So maybe utatusomea hii ya Kenyans, huyu ni CS Kipchumba Murkomen.
Kipchumba Murkomen. Ati Kenyans Gen Z should not draw any ideas from Nepalese Gen Z and their protest. Msijaribu kufanya ujinga yoyote kwa sababu sisi hatutangoja ifike hapo. Tutawaangusha vilivyo mpaka nchi yetu iwe na amani.
Tawaangusha. So unajua sasa hapo ndio government, I think mi government hukosea. Unajua wanasemanga, mi sijui katiba poa, but power inakuanga kwa sisi.
Of the people.
Yes. So yeye hana power ya kutuambia vitu kaa hizo, lakini wao wa make sure tu wanaongoza vizuri. Na kulikuwa na story fulani nilikuwa nasikia hapo online, but government ina plan kuongeza miaka ya president mwenye ako sahi kurule, a rule for 7 years. So they want to add 2 more years.
Hey.
So ndio nilikuwa nasema if no ikuwe 7 years.
9 sasa.
So hiyo wanarudi nini, term inakuanga 5.
Oh, 7. 5. Two terms.
Yes.
Two terms.
No, one term inakuanga 5. So yes.
5 years.
So ndio wasa walikuwa wanasema like akijaribu hiyo, akijaribu ndio watajua.
Kutakuwa na maandamano.
So kuna dem fulani pia hapo online nilibambika sana na mambo yake. Anaitwanga Chebet Rono. Anasema I feel like marriage hubamba tu mafala.
Namjua.
Wase wote wenye wameoa wote ama wenye wameolewa ni mafala. I don't know alikuwa na mean nini udem.
Unajua huwezi ongea mpaka huwezi vaa, inasemanga je? Huwezi ongelea kiatu yenye hivyo sasa.
Ikufinye.
So ndio ujue.
Lazima ikufinye ndio ujue. So labda amekuwa huko.
So amekuwa uko wapi?
Ajai marika.
Mimi sidhani.
Yeah, so ni
Hajafika hiyo level ya nini? Marriage.
So kuna huyu dem mwingine ni I think
Influencer.
anasema anataka tu msee mwenye atakuwa anampatia ganji, na siku anampea ngono.
Nani? Generation hii, generation mwanaume mgani mwenye ako sawa?
Age. Mimi niko available.
Hata wasimtu hawezi kubali.
Mimi niko available. Kumspoil tu. Hebu ni inbox Kenya TV. Niko ready kufanya hiyo nonsense.
Ooh, ka serious. Ehe.
Kuna huyu Millicent Omanga alikuanga senator, alikuanga nominated senator. Millicent Omanga surprises her son with brand new Mercedes Benz GLE 350D for his 20th birthday.
We, 20th.
Hata hiyo gari sijui inakaaje.
Ju Mercedes Benz GLE.
Hiyo najua Mercedes, lakini sasa hiyo model, hiyo model.
Oh, niliona.
Natamani kuiona hiyo model venye inakaa, lakini lazima nitasearch ni wa display hapo muone hiyo model venye inakaa.
Na ako 20 years old only.
Ako 20 years.
Ehe.
Nashapata Mercedes.
Wazazi wazuri.
Mimi nikiwa 20 years old nilikuwa na struggle hata place ya kulala.
Unaona mambo ya kukua rich kid ama with having stable parents. Hizo ndio birthday surprises.
Wewe mtu wako kufikisha 20 years una feel kumnunulia nini?
Ewe, mi siwezi jua sahi. Maybe sasa akifika by then tutajua.
Okay, kuna story fulani ilikuwa hapo hivyo Tao. I don't know whether it was Tao ama ni wapi. Kuna rasta fulani Jogoo Road. Kuna rasta fulani alikuwa amejenga juu ya mti.
A tree house.
So Geoffrey Mosiria buys mkokoteni for Jogoo Road man who lives in a tree house.
A tree house.
Pledged to rent him a house for 3 months. Lakini sasa hiyo 3 months huyu msee atakuwa kwa stable. Labda akimpatia mkokoteni na muonyeshe job.
Si ameshampea mkokoteni?
Labda ndio hii naona. Okay. Ni fiti, ni poa
Amepea mkokoteni na naona kuna hizo dread zake hata zinakaa unkempt.
na inafaa tu huyu msee aogeshe tu, angemwogesha kwanza.
Uone vile zina nini? Aogeshwe.
Aone kama pia nini mind iko stable ndio maybe amfanyie hizo vitu. Unajua huyu msee kama hujatoa kitu kwa roho yake na unampa hizi vitu ni kama kupaka kuku mafuta ama kukata kuku kucha. Kuna story nyingine pia ilinibore sana pale hivyo Juja. Juja kumekuwa na mambo. Kuna msee fulani alijirusha pale Juja.
Niliona hiyo story.
Manze.
Ndio wakasema hiyo, actually tumetoka kuongelea huku behind ya wanaume vile huwa speak out.
Na alikuwa chali bado.
Na ni mwanaume.
But you see maboy chali so tuna go through a lot of things. Mimi hata last time ulisema show yangu ya last time nilikuwa na stress. Imagine. Wewe ulisoma ukajua tu huyu msee ako na stress. Mpaka ukanitext ukataka kunijulia hali. Ukasema wacha niongeleshe huyu msee labda pia yeye ataanza mimi siwezi fanya kitu ya ujinga kama hiyo.
Ah, lakini sasa you guys wanafaa tu check on your friends.
Mi appreciate me have two people that I talk to. My dad and my cousin.
Na sasa wenye hawana hao, si wanahitaji like friends
But inafaa tu kuwe na msee tu, ukuwe tu na msee mwenye unaweza ongelea shida zako na mwambie, "Hey bro, ni aje kuko hivi manze, mimi niko hivi."
mmoja
Mimi kichache sana mimi hupigia mzae na mwambie, "Mzae, natamani kuone." Unakaa naye chini ananijenga words, unatoka hapo ukiwa poa.
therapy session.
So nafikiri tutatusomea hii.
Mike Sonko ati I told you guys end times are just here with us, mkasema ni stories za jaba. Imagine a mother and her daughter go viral after revealing they are both expecting babies by the same man. By the story niliona nikashangaa, wa. Nani anaita nani guka, nani anaita nani daddy, nani anaita nani?
Na mi kitu inanibamba, these people, if it's like they are proud, the ladies they are proud because ukiona hapo pia wamepose alafu wamescan, so I don't know mgani ndiye ako na mimba yenye iko na miaka nyingi, I mean, miezi nyingi.
Of course ni mama, probably, definitely.
Na hizi mimba zinakaa zote the same time. I wish wangetuambia ziko how month ama how many weeks.
Wewe hebu ngoja. Sasa hapo nani anaita mwingine daddy, mwingine anaita guka, nani anaita
Hizo ni mablunder manzi hizo, sasa sijui itakuwaje.
That is hiyo ni incest.
Hiyo ni blunder.
Ah, si incest. Hiyo inafaa itwe nini? Mama like mnashare nini same.
Na mtoto the same dad.
Ah, hiyo ni ufala sana.
Lakini hizi vitu zina happen even hapa Africa ziko, lakini venye maybe tu wase jitokeza kusema.
Hey, but aje sasa.
Hapo nje wase wanakulana na Divali. Mr. Lonely Akon wives files for a divorce for 4 days to their 29th birthday.
20.
Yaani mmeoana for 29 years.
Alafu na divorce.
Alafu zimebaki siku 4 mwende mcelebrate kukua 29 years in marriage, alafu dem anataka mdivorce. Na hizi vitu mob zina happen sana madem. I don't know why madem hufanya hivyo. But mimi na feel madem hufanya hivyo most wakishaona uko na kakitu, so wanataka
Hizo nini?
property zako mdivide.
Oh, 'cause of course wakidivorce property itakuwa divided.
Lazima 50-50.
Lakini hadi Akon mwenyewe amebaki akiwa ameshtuka, like haelewi because walikuwa wanapendana or something of the sort.
Sana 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 sana. Tusomee hiyo.
But fans tell rapper Toxic Lyrikali to stop releasing love songs, stick to hardcore gangster rap.
Lyrikali to stop. Wewe unaonaje? Unamjua Toxic?
Ameimba wimbo gani kwanza ndo nijue kama na mjua niseme tu simjui.
Kuna ngoma yake fulani inaitwa Flower, sijui inaitwa Flower what. Ni Toxic Lyrikali msana fanya ngoma zingine za ni like hip hop trap. Ni ngoma zake ni tamu.
Nani ameimba Backbencher ndani ya S Class?
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ah, so unaona namjua.
Backbencher, Mr Backbencher. Kuna ile ngoma ingine pia ile sijui kuna ngoma yake ingine naipenda sana.
Namjua.
Ni so nasema acha kuimbia madem sahi. Astiki kwa ile ugangster wake manze.
Kama mapenzi sasa, kama ameonyesha mapenzi asiimbe mapenzi, nataka tu abaki gangeng.
Aya tusikie Zuchu anatuambiaje Nadivali.
Ati Diamond ni boss kazini, lakini nyumbani yeye ni mume. I do everything by myself. The label only funds me. Huyo ni Zuchu mwenyewe anasema hivyo.
Hapo najaribu kumaanisha ni the label only funds me. So label ndio inamsimamia tu mambo ya recording, but hivi vitu zingine zote yeye anajisimamia. I think anajaribu kusema hivyo.
Sivyo ndio anasema.
Alafu kuna kitu ime get my attention hapo sana, like I do everything myself. So kumaanisha kwa nyumba ana nani, yeye ndio hupikia Diamond nini nini. Kama ndio fanya hizo vitu, congratulations Zuchu, wewe ni vile mnataka.
Lakini sasa kwani msichana anaweza fanya hizo vitu zote hata? Si mtu anachoka.
No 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 no.
Hana mtoto, akona mtoto, akona watoto.
Azi.
Sasa unaona ndio maana kama kwa wawili ni sawa, lakini ukiwa na mtoto huwezi, utachoka.
Hata tukiwa na mtoto no, ikifika time yangu mimi husema hivi, Nadivali, wewe ni wife eh? Wacha nani afanyie watu hii kurudi huko. Hata bedroom yangu nani afai kuja kutandika.
Ah, sasa hiyo si ni wewe.
Hata bed sheets zangu.
Hiyo si ni wewe definitely. Kuna ile borders, kuna border.
Yes. So mimi na feel kama enda nafanya everything to her, ana nani? Hey, congratulations Zuchu.
Kuna huyu dem, sijui kama unamjua. Alikuwa anajitanga, alikuanga Kiss 100 kitambo.
Adelle Anyango, nimeona hii story ikitrend.
Alikuanga na morning breakfast.
Basi sikumbuka, but hii story nimeona ikitrend sana.
So tusome, sijui alirefuse, sijui kufanya nini.
Ati "I refuse to give him a child, take his surname and I stopped wearing the ring. Now we are divorced." Anaongelelea divorce yake with rally driver Falgun Bajak.
Alikuwa Muhindi, I think. So nikuulize, kwa huyu dem alirefuse kumpatia mtoi, kuchukua surname yake na kuvaa ring. Kwani ilikuwa marriage inakaaje? Like huyu dem hakuwa anapenda huyo msee.
Ilikuwa first marriage ama?
I think, I don't know.
Kwa huwezi kukataa zote tatu. Either uchukue surname
Niseme tu msee, huyu dem hakupenda huyo msee, alikuwa tu pale akifikiri vitu zitawaka, lakini hazikuwork.
for fun.
Because kama unapenda msee, hakuna venye utakata ring na ukatae. Kwanza mtu ndio kitu important sana inafanya mna stick pamoja. Kwani mechi tu mechi tu manze. Adelle Anyango hapo mimi na feel aliangusha girl. So hapo hatuwezi laumu, hatuwezi laumu.
Hatuwezi laumu whichever the party like, but sasa kulikuwa na video. I wish ungekuwa na hiyo video ungeplay ndio watu wasikie vile alikuwa anasema.
Video sina. So tusomee ya Nepal president.
Nepal's President Ramchandra Paudel has dissolved parliament and called fresh elections for March 5th, 2026 after a week of deadly Gen Z protests. Sasa huyu ndio president mwenye ana reason. Ama
Lakini ana reason after kuonyeshwa kivumbi.
sasa at least when
Unajua nasikia wife yake alichomwa kwa ile, unajua parliament walichoma huko, parliament ya Nepal walichoma parliament.
Nepal. Lakini it's better yeye anafanya action than mwenye mmekaa hapo mna destroy vitu, mna loot property na amekaa tu hapo amekaa roho ngumu.
So kuna mtu anaitwa Rapture the Scientist, sijui kama unamjua.
Aki mimi
Rapture the Scientist anakuanga kwa podcast fulani inaitwa Iko Nini na Mwafrika.
I don't sijui kama namjua.
Inakuanga hapo YouTube. Rapture the Scientist last week amechamba sana Khaligraph akisema Khaligraph ni fala, anything Khaligraph hufanya ni fake. The same same tumetoka kuongelea story ya Millicent Omanga yenye alikuwa ananunulia mtu gari.
Gift mtoto wake 20th birthday.
So akaambia Millicent Omanga aje, hebu tusomee hapo venye alikuwa anaambia huyu brother.
Ati Nepal has taught us that when MPs, governors or senators or MCAs live with their families hanging on choppers, the president panics and runs to the river. Kwenda CBD ni waste time. Homes and businesses of politicians is the key to a new Kenya.
Okay, sawa. Hii ni story different na yenye nilikuwa naongelea. Anajaribu kuambia wasee like wao watu wakianza kutuliva tuende kwa nyumbani kwao, si ndio? The same Rapture ameongelewa mara hii wiki ilikuwa yake. The same Millicent Omanga alikuwa anamwambia afanyishe mtoto wake tizi, sijui kama tutapata hiyo nini.
Ilikuwa yake.
Afanyishe mtoto wake tizi, ndio hiyo yenye alikuwa anasema amfanyie mtoto wake tizi, ndio majenzi wa kikam.
Aweze kuhang kwa helicopter.
Honorable Millicent Omanga tells your son to keep fit in case we go to the Nepal way.
Fit.
He can't hang from helicopter. So
Looking like this because ni ako overweight. But hiyo ni si ni body shaming. Mbona ana body shame?
manze, so I think hiyo kitu ja get wase attention nzuri because hii kitu aliongea juzi, lakini najua kuna wase wataiangalia vizuri, watamuendea na ile podcast yake.
Iende viral.
Unajua kuna podcast yake pia inaitwa Chizi Podcast, na bado ana struggle tu kama sisi. Yaani nadhani views hazikam venye
Atafungishwa nini podcast yake akicheza.
So nani amekuwa anakiongelewa sana, kuna venye aliongelea Khaligraph vibaya. Hiyo ilikuwa tuongee last week like, Saturday, lakini hatukuweza kushoot. So kuna huyu Suluhu. Suluhu election inafanyika next year I think ya Tanzania.
Si mwaka like, end of nini, end of year, November, December.
But nashindwa hii election ya Tanzania itafanyikaje because the opposition leader ako jela. Tundu Lissu, sijui ni Tundu Lissu ama Tundu Lissu.
Wata figure out.
So alafu mother naambia hawa Tanzania ati wakimpatia second chance atawaekea mataa, watakuwa wanafanya kazi masaa 24 hours.
Sasa what is it sasa? Ah, hiyo nayo ni chota.
Na sisi tuko na taa kila mara. Kuna video fulani nilicheki hapo.
Inatufanyangi ni 24 hours.
Manze, huyo msee.
Ati kuna video gani ulicheki hapo?
Yenye msee mwingine alikuwa anamwambia sisi kwetu tuko na mataa, we do this 24 hours. So yeah, I think ni ile story ya ule dem mwenye alikuwa anasema anataka chali wa kumpatianga tu do.
Kitu tuko.
Huyu ni Millicent Omanga. I think hizi zimerudia. Then wacha tuongelee Domani. And Domani Wakadinali announced to he will vie for Nairobi Senate 2027. Oh no, msa atapewa ama anadanganywa na views za YouTube.
Mi sioni. Yeah, danganya na views ya YouTube. Ukifika kwa ground very different. Kama nani ya kupata huyu wa vijana, si alikuwa anavaa ama alikuwa anafanya nini?
Tuache madara. Ah, alisema atavai pia yeye next 2027.
Ah, huu unaona atapata, haizi pata.
MCA.
Hao watu tu ni tu YouTube inawadanganya. Like wanaona wako na large crowd but
Yeah, na wale wakienda place venye wasee watu wachangamkia nini nini vitu kaa hizo, si ndio?
kwa ground itakuwa very different. Haiwezi kuwa the same.
Sawa sawa. I think hizo ndio story tumekuwa nazo today Wednesday. Tumekuwa hapa na Nadival. Nadival, ambia watu wakupate wapi na walete kazini kaaje wafanyie.
Eh. YouTube Nadival, of course, if you want to travel on a budget, you're looking for a restaurant on a budget, hata si lazima budget, ama unajisikia tu kwenda out, pale YouTube Nadival. Events, mkiwa na events, your lovely host ama MC ndo mimi hapa, munitafute na mahostess. Kazi ya mahostess mostly ni kutreat VIP clients and kuguide watu, so we go as per your request kwa each event. So TikTok Nadival, Instagram Nadival.
Form ni kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani waka.
So kila mahali tu ni Nadival. Mnitafute, mnipe kazi
Kaa uko unajua,
Na mfollow na msubscribe kwa YouTube yake pia ni Nadival pale hivyo YouTube.
form.
Mine is Mkenya TV Show 254 pale YouTube, Mkenya TV underscore 25, Mkenya TV underscore 254 pale Instagram, Mkenya TV 254 pale TikTok na Mkenya TV Official 254 pale Facebook page. My good name is Hesbon Mkenya. Until we meet again next Wednesday. God bless sana na mkuwe na Wednesday poa yenye inafanya nini Nadival?
Yenye inabamba. Msisahau kuhit the notification bell hapa kwa Mkenya TV Show 25.
Bell 254. Tuonane manze.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai. Boom.